Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo huko Zanzibar, ambapo bibie Zuhura ZUCHU tunaweza kusema kwamba ni kama vile anataka kuyacharua tena kutoka kwa MANGE KIMAMBI. Bwana, jambo ambalo limehappen ni kwamba ZUCHU bwana amemtaja MANGE KIMAMBI on stage baada ya DIAMOND kwenda kumuomba radhi, kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa, tumeshazungumza katika video zilizopita. Basi obviously kama uko karibu na channel yetu utakuwa unaelewa nini kimehappen. Bwana, jambo ambalo limetokea ni kwamba ZUCHU na DIAMOND walikuwa wamekorofishana na ZUCHU akaamua kuachana na DIAMOND Platnumz, na ZUCHU aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye na DIAMOND wameachana na yeye yuko single na mambo mengine kibao. Sasa DIAMOND akamfuata ZUCHU kule Zanzibar kwenda kumpigia magoti na kumuomba radhi, na at the end of the day inaonyesha kwamba wameshamaliza ugomvi wao na wanaendelea vizuri kabisa. So wakati show inataka kuendelea ni kwamba ZUCHU alikuwa anahangaika kidogo, nguo yake ilikuwa haijakaa vizuri. Hapo ndipo ambapo akasema maneno ambayo yanaweza yakawa yanamuhusu MANGE. Of course yanamuhusu MANGE moja kwa moja kwa sababu amemtaja kabisa MANGE KIMAMBI. Unaelewa? Maana unaelewa kabisa pia vile vile MANGE KIMAMBI amekuwa hampi pumzi kabisa ZUCHU, amekuwa amemkalia kooni. Yaani ZUCHU akijichanganya tu MANGE KIMAMBI yumo anamuweka sawa. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ZUCHU alikuwa anahangaika kuweka vizuri nguo yake ya juu, akasema kwamba hebu nisubirini kidogo dakika moja, nisije nyonyo isije ikaonekana. MANGE KIMAMBI akaenda kuweka kwenye apu yake akawauzieni kwa bukubuku. Alafu akaongezea tena neno lingine ambalo kidogo tunaweza kusema kwamba hili neno ni la shombo. ZUCHU akasema kwamba MANGE anakula kupitia jina lake. Umeona bwana, ZUCHU anasema kwamba bila ya jina lake, bila ya MANGE kumzungumzia ZUCHU, basi story anakosa kwenye app yake, anakuna kuwa hakuna kitu. Umeona, akasema pia vile vile kwamba itabidi MANGE awe anamlipa kwa sababu MANGE ameshatengeneza pesa nyingi tu kupitia jina la ZUCHU. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna pages zikaja zikaripoti kwamba bwana, kupitia jukwaa la Full Moon Party mwanamuziki ZUCHU amemchana mwanamitandao ya kijamii MANGE KIMAMBI kuwa anakula kupitia jina lake na inabidi sasa awe anampa kiasi cha pesa kwa faida anayoingiza. Umeona bwana. Lakini pia vile vile hapa kuna page nyingine wamekuja wameripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba bwana, niamshie dada wa taifa aje aone huku kazi mbona ipo tena sio ndogo, ila shoga yetu amependeza sana. Ni wakiwa wanamaanisha kwamba ZUCHU amependeza, lakini amemtupia dongo MANGE KIMAMBI. Sasa MANGE bwana, hii hajaiacha hii slide. Yani hii bwana MANGE KIMAMBI hajaiacha hii slide, amemjibu ZUCHU baada ya ZUCHU kusema kwamba bila ya yeye MANGE hatengenezi pesa. ZUCHU, yani MANGE atakiwa mlipe ZUCHU kwa sababu anatumia jina lake kutengeneza pesa. MANGE amekuja ameandika hivi, hebu niache wewe naye, naona hata ukilala unaniota. Alafu akamfyonza mfyumu akasema kwamba kiki imebuma, mlijua mtawapata watu wa kuamini ujinga wenu. Alafu niwaulize hivi, mlivyoanza kudate mlimtangazia nani? Mlinipa shida kuwa convince watu kwenye app kuwa kweli mna date. Kila mtu alidhani mimi ni muongo na mliendelea kujificha ili mimi nionekane muongo. Sasa leo kapo yenu imepooza kama mkojo wa pweza. Haina mvuto, ndo kila wiki matangazo yenu ya kuachana. Tumewachoka bwana. MANGE ameandika hivyo, lakini MANGE hajaishia hapo, akaendelea kusema kwamba jamani wa Tanzania, hawa msiwasikilize na kiki zao za kuachana. Hawa siku wakiachana kweli habari mtaipata MANGE KIMAMBI app. Kama jinsi ambavyo mimi ndio niliyewahabarisha walipoanza kudate, na hivyo hivyo mimi nitawahabarisha siku wakiachana. Kama mimi sijawatangazia kuwa wameachana, nyie jueni kwamba wanatafuta kiki tu, nyau hao. Ameandika hivyo MANGE. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna maoni hapa kama unavyoelewa MANGE na wafuasi, basi maoni pia yapo hapa. Kuna mtu hapa anaitwa, kuna mtu amesema bwana, sababu bwana, kwa nyonyo gani ZUCHU anayogopa tu isipostiwe kwa MANGE KIMAMBI? Kwa mtu mwingine anasema bwana, MANGE kubali tu ZUCHU amekuchana. Kwa mtu anasema bwana, na hao wanao Wanaoendaga katika show ya huyo dada sio wazima walai. Kwa mtu hapa anaitwa Helen Luvula. Kuna bidada hapa anaitwa Helen Luvula amekuja ameweka naye pia ameweka hapa maoni yake hapa katika comment section, ameandika hivi. Mwanadada huyu amesema kwamba bwana Mange, kubali tu kwamba ZUCHU leo amekupa makavu yako. Kwa mtu hapa anaitwa Ibra Hamis Said anasema kwamba bwana MANGE KIMAMBI, bwana bila Dai na ZUCHU ni kichekesho. Kwa mtu anasema bwana kiukweli wewe dada utoboi bila Watanzania. Bwana wewe kila mtu unataka umuandame. Bwana amekuja kuandika hivyo. Unajikuta wewe ni ufagio wa makuti. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Official Fertilicious anasema kwamba bwana ukome na umbea wako mtu mzima nyoko. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Sweetie Lizzy tu anasema bwana Dai anacheza na majinga na wajinga wawili ZUCHU na Zari. Hao ndio mademu wanaobeba ufala, maana bila ya Simba hawawezi. Kwa mtu hapa anaitwa Mama CM23 anasema bwana tuliosubiri tamko la dada wa taifa gonga lake hapa. Kwa mtu hapa anaitwa Winnie Masawe anasema bwana kwa nini unamwandama hivyo ZUCHU wa watu bwana? Hana shida au ni vile tu kwamba umeumbwa na roho mbaya, alafu ujue kwamba nini unenepi kwa mengi. Kuna mtu amekuja kumchana hivyo MANGE KIMAMBI. Kuna mtu hapa anasema bwana DIAMOND bila kiki za wanawake nyimbo au show inabuma, yani lazima watafute kiki kwanza. D underscore Musa anasema bwana uwakome, yatakushinda hata wewe pia unapata hela kupitia wao. Mti mkavu wewe, omba omba kupitia app yako. Kwa mtu amekuja kumchana hivyo pia Mange. Kwa mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba dada Mange huku ni saa 9 na dakika 56, huko ni saa ngapi? Huyu amekuja kuuliza mambo ya muda. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa ZUCHU kumchana MANGE KIMAMBI. Ni kwamba in short ni kama vile ZUCHU bwana kweli anamchukia, na alishawahi kuzungumza hii issue. Bibi Zuhura alishawahi kuzungumza ile swala, alisema wazi kabisa kwamba anamchukia sana Mange. Umeona, kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviposti, kutokana na story ambazo amekuwa akiziposti kuhusiana na yeye pamoja na DIAMOND mpaka na mamake mzazi. Umeona, ni vitu ambavyo vilikuwa vinamkera sana ZUCHU na mpaka akaingia live na akasema. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, ZUCHU pia vile vile alikuja akazungumza kitu hapa kuhusiana na issue ya yeye na DIAMOND Platnumz kwamba yeye kuachana na DIAMOND ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona, maana DIAMOND mwenyewe ameonyesha jinsi gani ambavyo anavyompenda ZUCHU kiasi kwamba mpaka ameenda Zanzibar na amejutia makosa aliyoyafanya kwa ZUCHU hadharani. Na kuna page pia zimeripoti hapa. Kwa mfano kuna page amesema kwamba bwana, haya maneno ya DIAMOND Platnumz akiwa anakiri akuwa amemuumiza ZUCHU, amekuwa akimuumiza ZUCHU mara kwa mara, yani mpenzi wake huyo. DIAMOND ameomba radhi mbele ya watu huku akimwahidi ZUCHU kutomuuzi tena. DIAMOND Platnumz amesema kuwa mahusiano yake ya nyuma yamemfanya asijitoe sana kwa ZUCHU, kwani ameumizwa pia vile vile tena sana, na ilifikia muda akawa anaogopa kuzama 100% kwenye mapenzi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna issue nyingine. ZUCHU amesema kwamba yupo kwenye vita kubwa sana na watu ambao wanamchukia. Hii ni issue serious kabisa, ni kweli kwamba nadhani hapa pia vile vile alikuwa kama vile ana dedicate kwa Mange, kwa sababu ukizungumzia ZUCHU, ZUCHU ana fan base kubwa, lakini watu ambao wanamchukia waziwazi ni wachache kama vile Mange. Yeye mwenyewe anaona hivyo kwamba Mange anamchukia. So hapa ameandika kwamba bwana mwanamuziki ZUCHU, kuna page hapa imeripoti hivyo kwamba mwanamuziki ZUCHU amefunguka kuwa miezi kadhaa amekuwa akipitia kipindi kigumu sana kwenye maisha yake, si kwa sababu ya mapenzi ila ni maisha kwa ujumla. ZUCHU amesema kuwa amekuwa anachukiwa na baadhi ya watu bila sababu za msingi. Amekuwa akijitahidi kuonyesha kuwa mwenye furaha, lakini ndani ya moyo kuna mengi anayapitia. Umeona bwana? So hivyo ndivyo ZUCHU alivyozungumza. Baada ya hapo bwana ZUCHU akamalizia na dongo kwamba watu watafanya chochote kile, watatoa mpaka mkei akaishia hapo, lakini DIAMOND kwake hatotoka. Yaani hao wanawake wengine ambao wanamtaka DIAMOND watafanya vitu vingi, watampa mpaka spika, lakini hatotoka kwa ZUCHU. Umeona? Na kuna peji zimekuja kuripoti hapa. Kwa mfano kuna peji hapa ameandika maneno mazito kutoka kwa ZUCHU kwenda kwa wanaomtaka DIAMOND. Alafu akasema kwamba bwana ZUCHU ametoa maneno mazito kama ujumbe kwa wanawake wanaomtaka kumchukua DIAMOND.
Umeona bwana, lakini kuna page nyingine hapa pia wameposti tu, hawajaweka chochote, hawajazungumza chochote, lakini kuna neno hapa ameishia mkuu. Sasa tukujua alikuwa anamaanisha nini, lakini it is what it is. ZUCHU amesema kwamba hakuna, yani hao wanawake wengine wanamtaka Diamond watatoa mpaka speaker, lakini hatotoka kwake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.